Wakati wanafanya mchakato wa kutafuta pesa, kuna watu mtindo wako wa utafutaji wa pesa wanaujutia, wananung'unika, wanaumia pia.
Nipo kwenye mfumo, kwenye mfumo, mfumo, oh, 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 oh. Mfumo, mfumo, nimejikuta mfumo, nipo kwenye mfumo, ah, mfumo, mfumo, mfumo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Naam, naam. Naam, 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 naam.
Naam, chief.
Okay. Okay, karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Salama kabisa.
Za utokako?
Ah, huko ni njema. Chief, kama tulivyoweza kuzungumza kwenye simu.
Ndio.
Yule mgeni tayari nimeshaweza kuwasili naye mpaka hapa.
Oh.
Yes.
Yuko wapi sasa?
Yupo sehemu ya kupumzikia.
Ah, ameketi hapo.
Eh.
Ah, okay. Basi twende.
Okay.
Nimeingia kwenye mfumo bila kujua mimi niseme ishara mengia mimi.
Karibu sana.
Asante kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Salama kabisa.
Sasa bro, Mimi wacha niwaache.
Naam. Ndio.
Kishamaliza discussion.
Okay.
Na niko kwa pembeni hapo.
Sawa, hamna shida.
Okay.
Tena sasa unanikimbia tena?
Ah, hamna, mimi nipo, usijali.
Ah.
Haya.
Sawa.
Okay.
Karibu sana.
Ah, waweja, asante.
Mfumo mambo ya mitandao, niliposhika simu yako nilijuta, nilibaki na mshangao
Ulikuwa umeisha pata intoloto kashi kisheni?
Atakuwa yule kijana ambaye amenileta aliisha kutambulisha.
Ah, okay, yes, yeah, okay. Wewe si yule mama ambaye umepotelewa na yule mtoto?
Hivyo kabisa, ni mimi baba. Kwamba lile swala nilikuwa nataka kidogo tufanye kama vile wanapofanyaga Waswahili kujipunguzia. Si unajua biashara yoyote inayohusiana na pesa, anayeuza huwa anaanza juu, alafu mnunuzi anaanza nishushie nishushie.
Sijakuelewa.
Halo?
Yes, hello.
Uko wapi? Nimeshafika.
Okay, fine. Nakuja hapo muda sio mrefu.
Aya, usichelewe.
Haya.
Sasa kama nilivyokuambia kukamilikana inakuwa ni ngumu kidogo, tujipunguze kwanza ili twende kwenye summarization, yani tusummarize hili swala. Kwenye zile ngapi zile nilikuwa nataka utoe kama sifuri kama moja au mbili hivi. Ibaki hizo kama acha kama 0 3 4.
Yaani unataka uniambie kwamba kazi yako nikufanyie kwa shilingi 50,000?
Sasa baba usikasirike. Sasa unajua mimi, hebu chukulia kwanza kama angelikuwa ni mtoto wako, hivi wewe ungefanya nini kwa mfano yani?
Hauko serious mama?
Niko serious sana. Hivi unajua machungu nilionayo? Yaani hapa niko serious sana. Hapa siko nyumbani wala siko nchi gani. Nimeamua kuwa serious hapa kabisa.
Basi tuachane na mambo mengi, au sio?
Ndio.
Jitahidi kama ukipata 500,000 naanza kukufanyia kazi kuanzia saizi. Lakini kama hauna 500,000 na huwezi kupata 500,000, tuue biashara kuanzia saizi.
Tusifike huko, unajua hii safari ni ndefu. Yani ungejua yani jinsi gani mtoto anavyoumaka, yani mimi nangelikuwa mimi polisi mimi, watu wangekunya limbe. Yani ningefumua watu bunduki za visoko yani.
Mimi siwezi kufanya kazi kwa shilingi 50,000.
Sijui kwa nini kuipata pesa ina njia ngumu sana. Halafu kwenye matumizi inakwisha haraka. Au lengo ni kuteseka kuipata? Yaani na kwenye kuitumia sasa inakuwa na raha ya muda mchache. Ona sasa hii kazi ina changamoto sana mpaka naogopa. Nitatoboa kweli?
Kwa kukusaidia tu kwa bei ya haraka haraka, andaa shilingi 500,000. Mimi nilizania utakuwa uko ready tuanze kazi kuanzia saa hii, kumbe unaniletea maneno na bado huna pesa. Haya, 500,000 ikiwepo hapa katikati, njoo uzungumze na mimi tuanze kazi. Tofauti na hapo, nyenyuka, nenda nyumbani kwako, usiniletee uchulo wa kulia hapa.
Yaani jameni,
Ah, naomba nikusaidie.
nitafanya, nimekubali, nitafanya, ndio.
Unakubali? 500,000 full stop. So 500,000. Tumeelewana?
Aha, 100,000 mpaka 5. Full stop.
Vitoto vya 2000 kwa upenzi biashara, nimeingia kwenye mfumo.
Mimi nadhani tui cancel kabisa hii project.
Kwa nini?
Naweka maisha yangu hatarini. Halafu nikilinganisha na kiwango cha pesa mlichonipa hakifanani kabisa.
Diva, wacha nikwambie tu kitu kimoja usichokijua. Yaani mpaka inafikia hatua hii project nakukabidhi wewe, nikiashiria kinachomaanisha ya kwamba nakuamini 100%. But why unaanza kunionyesha udhaifu bado mapema?
Hapana, sijasema kwamba sitoweza. Nitaweza. Ila jamaa anaonekana ni mtata sana.
Amini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na kuhusu thamani yako, hakikisha napambana juu chini. Wakati unaendelea kupigana na hiyo project, tapambana juu chini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa na itakuwa ni mara mbili zaidi.
Sawa. Ila kikubwa simu yako iwe active. Likitokea la kutokea on time, unalisolve tu.
Okay, no worry.
Mi labda nikuulize swali mwanangu, sawa? Huna mitikasi mingine ya kufanya, harakati zingine za kufanya, umekaa mitikasi yako ni kunifuatilia mimi, mastermind. Kila nyendo nazozifanya, vitu navyovifanya unavifuatilia katika maisha yangu, si ndio? Sikia nikwambie mdogo wangu, wakati ambao unajipanga kupambana na mimi ukumbuke kwamba una maadui wengi sana. Kwa hiyo vita ulionayo ni kubwa sana. Yawezekana unaweza ukaona napoteza muda kukufuatilia, wakati mwingine kukuonya, ili mradi tu uache. Na sijakata tamaa, lakini itoshe kusema, na leo tena narudia kukuonya, uache hiyo kazi unayoifanya. Na kila tunapokutana na wewe msisitizo wangu ni huo huo, kwa sababu kuna familia nyingi zinalia kwa ajili yako. Kuna vijana wana wachumba wao wanawapoteza kwa ajili yako. Kuna wazazi pia wanawapoteza mabinti zao kwa sababu yako. Lakini pia kuna mabinti wanapoteza uhai, mustakabali wa maisha yao kwa ajili yako. Unachokifanya ni kujinufaisha wewe. Mimi nikukumbushe tu kwamba pesa unayoitafuta huitafuti kwa njia ambayo ni salama, isipokuwa ni njia isiyo sahihi na ni haramu. Na ndio hiyo njia inayokuweka hatiani mpaka sasa hivi. Na kitu ambacho ukijui, wewe hupambani na mimi japokuwa unajaribu kuniblock, ila vita yako ni kubwa sana, mapambano yako ni makubwa sana. Kwa hiyo basi muda unaotumia kuniblock mimi nisiyekuwa na hatia na kukumbusha kama mdogo wangu uache hizo habari, wakati wanafanya mchakato wa kutafuta pesa, kuna watu mtindo wako wa utafutaji wa pesa wanaujutia, wananungunika, Wanaumia pia.
Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu, kumbe penzi la haramu umemwagika utamu. Udhaifu wa damu kwa shetani, vile vitu vya haramu akaviona vitamu. Santa Kalawe, penzi umerusha juu,
Naomba unisikilize. Sijaja kwa shari wala kwa ugomvi. Mimi najua unaelewa kilichonileta hapa. Sasa hakuna kitu kinachoumiza kama kutembea na mke wa mtu. Na kukuta kabisa unaongea na mtu unajua ni mtu wa fulani. Sasa ndugu yangu, mimi sija kwa ugomvi. Naomba uniachie mpenzi wangu. Yule ninampenda sana na na malengo naye makubwa sana. Kwa hiyo kuwa mbali naye. Najua wewe ndio unasababisha awe karibu na wewe. Kwa hiyo kuwa mbali naye, tusije tukawa wagomvi.
Msikilize ndugu yangu, sawa? Nimekusikiliza ni kwa heshima tu. Na mimi sitaki mimi na wewe heshima yangu ishuke. Umekuja, nimekusikiliza, kukuelewa inakuwa tabu kwa sababu ndugu yangu iko hivi. Unaona kwenye hii dunia bro, wanawake hawaendi kwa watu wanaowapenda tu, bali kwa watu ambao wana vitu wanavyovitaka wao. Kwa hivyo basi, unatakiwa wewe ukae na mwanamke wako vizuri kabisa, muyajenge, muyajadili, uone mwanamke wako anataka nini umtimizie. Kwa hiyo nenda kamuulize mwanamke wangu, kipenzi changu nahitaji nini nikutimizie. Ukishindwa kutimiza, atapata kwa mtu anayehitaji kumtimizia. Basi. Kwa hiyo mimi na wewe hatuna haja ya kulumbana ndugu yangu, sawa? Tafuta hela, mtimizie mwanamke wako kila anachokitaka, basi utaona. Sasa mimi na tukilumbana wanaume inakuwa ni makosa, unanikosea hata adabu na heshima. Dili na mwanamke wako.
Just understand that on this world, any people have their plan. My plan is to marry that girl. But my friend, you do nothing in order me to go under the mission.
My brother, Kiingereza bila hela ni kelele. Kiingereza bila mipango mikakati kwa mwanamke wako ni kelele. Hivyo basi, muda unaonizungumzia Kiingereza ni muda ambao unatakiwa uwaze na kufikiri namna gani ukamtimizie mwanamke wako mahitaji yake ya msingi. Ukishindwa kumtimizia, atakwenda kwa mwanaume mwingine ili atimiziwe.
Yaani unataka kusema kwamba hapa mimi naongea stupid?
Unapiga kelele. Full stop.
nilibaki na mshangao nilipoona laana zako, nilitaka hadi kufa.
Ni kama hujanielewa utanielewa tu. Wewe ni mtu ambaye unatembea na mpenzi wangu. Alafu kaka, napitia maumivu makali sana. Mimi namhudumia. Alafu wewe unatembea naye, mara unamkisi kaka, mimi naumia. Mimi ni binadamu naumia na maumivu.
Hivi ndugu yangu, unajua unachokizungumza na unajua ni nani unayezungumza naye? Kwa sababu sikuelewi, tangu umeanza kuongea sikuelewi. Wewe unanifahamu mimi?
Yaani kama hujanielewa utanielewa tu. Wewe unatembea na mpenzi wangu wewe. Unakaa naye unapiga picha mara unapiga kisi. Hivi unajua mimi naumia wewe.
Hebu tulia basi kwanza, mimi sikuelewi ujue. Taratibu, twende taratibu. Wewe unanifahamu mimi? Hebu jiheshimu ndugu yangu. Sawa? Hatufahamiani. Kitendo cha kusimama hapa tu tayari nimesha kuheshimu. Mimi sikufahamu na mzungumzia simfahamu. Tuheshimiane ndugu yangu.
Sasa nyie ndo unasikia?
Chonde, chonde chonde.
Nyie ndo watu ambao mnavuta bangi mmegeuza nyuma. Yaani siku hizi bangi watu wanageuza nyuma. Yaani mbele nyuma. Sasa kama umevuta bangi hizo zitakutoka. Achana na mpenzi wangu.
My brother, to know what you know, that was really wisdom.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema mimi sikufahamu? Just understand that life is long journey. So in the life you can meet with somebody you don't know. But myself, love is causing somebody to cry.
Obviously, you know nothing else.
Tutaelewana tu. Wewe unatembea na mpenzi wangu afu bado nakwambia unaniona kama mpuzi.
Okay, fine. Ngoja niseme hivi au turahisishe. Nisamehe sana mimi. Boss una force ni mimi.
Sawa, nisamee mimi.
Nakosa tabasamu nikikumbuka utamu.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono. Mfumo. Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono. Mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo. Kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo.